The Playlist.
Shetta, nataka usikilize hii hapa, alafu swali langu litakuja.
I'm so sorry kwa kilichotokea, kwamba labda hakuwepo wakati mimi napata hizo changamoto zote. Lakini ni kwa sababu wewe fikiria mpaka Shetta anajiamini kwamba tutamtoa huyu, hatujui kama sisi wazee wa fitna, tutamtoa. Mwanaume anasema kwamba atamtoa, atamtoa wapi? Ina maana atamtoa pale kwenye kile cheo chake cha ugeneral. Ina maana atamtoa kupitia bosi, ataenda kumfanyia fitna kwa bosi. Lakini wewe Shetta unataka kutuambia una nguvu gani kwa bosi za kutufanyia sisi fitna? Mtu general manager atolewe pale, eti uwekwe wewe msanii kuwa general manager ambaye huna hata lebo, alafu unataka kushindana na Diamond uonekane kama vile na wewe Diamond ana Wasafi WCB na wewe uonekane una The King Empire. I make sense kwa sababu huko ni kujidanganya na kufanya watu wapumbavu.
Sasa wewe ulipata barua ya
Unajua? Sikupata hata barua. Sasa imagine mtu anakuja kwenye group kwanza Shetta akani remove kwa sababu Shetta alivyoniambia vile sikuwa na adabu sio nini, mimi nikaambia Shetta, mimi nadhani wewe huijui heshima yangu iko vipi, kwa sababu sijawahi kukushushia heshima, hujawahi kuniona tofauti.
ulipata taarifa gani kwamba haupo?
So usiniambie niwe na adabu kwa sababu hujui nikiwa na adabu na kuaje na nikiwa sina adabu na kuaje, kwa sababu sijawahi kukuonyesha chochote. Alivyoona nimemjibu vile akawahi kuni remove kwenye group. Lakini nilitegemea kwenye group kuna watu wazima na kuna mabosi wangenifuata private, wangeniambia arudishwe, alafu atuambie kwa nini anaongea hivi. Sikute labda kwenye management uongozi sisi tunawaacha nyie watoto, lakini kumbe kuna vitu ambavyo mnafanyiana nyinyi kwa nyinyi. Huyo ndio bosi ambaye mimi naamini angekuwa ana hekima na maarifa zaidi, angetumia busara hiyo.
Wewe ulijaribu pia kuwafuata, communication is a two-way traffic.
Nikamtafuta boss.
So yes, hiyo ni interview ambayo tulifanya na Ruby, alikuja hapa kwenye The Playlist, aliongea mambo mengi. Kwa kusummarize kwa kifupi, kwa madai yake ni kama vile yeye kuondoka King Empire, Shetta anahusika na anatumia neno fitna ndo ambayo ilitumika hapa.
Okay. Naweza kuelezea. Kwanza mi ni shabiki wa Ruby sana.
Oh yeah.
Mi napenda Ruby anachokifanya as a mwanamuziki, ana mmoja wa wanamuziki ambao tunao Tanzania, tunajivunia, tunatakiwa tujivunie ni Ruby.
Yeah.
Lakini speaking of King Empire, amesikika akisemekana, amini akisema kwamba nimemremove. Mi nilimremove kweli. Mi pia ndo sababu ya Ruby kuondoka King Empire, kwa sababu ya utovu wa nidhamu, umeelewa?
Oh yeah.
Si tunaamini kwamba katika mziki sio kipaji peke yake. Watu wengi wamefanikiwa kutokana na nidhamu, umeelewa?
Oh yeah.
Mimi kuwa na ukaribu na bosi, sijui anasema sio bosi. Mimi kwanza alikuwa mimi na share ya King Empire. She don't know that.
Oh yeah.
Na ndio maana nilivyomremove the nobody ambaye amemrudisha tena mpaka this time around. So King Solomon sio manager nani, sio nani. Na mimi ndio nilimtoa general manager kuwa manager wake, kwa sababu general manager aliwekwa on behalf, yani amwangalie Ruby kwa sababu she's a special case, yani ya kumwangalia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilimremove baada ya kumkosea heshima alikuwa manager wa wasanii wengine ambaye alikuwa na manager wa The Mafik. Mimi sio manager wa The Mafik wala sio manager wa msanii yoyote. I have a share King Empire, umeelewa?
So ni director.
Na share 5. Me, I'm the director of King Empire, umeelewa? Kwa hiyo alipomkosea mimi nilimwambia Chambuso ambaye ni manager wa msanii Aslay pia kwamba wewe, na pia alikuwa ni manager wa wasanii wote, yani kuangalia utaratibu na kazi za wasanii wote pale. Kwa hiyo kama nafasi yake nikamwambia huyu amekosea, sawa. Kwa hiyo sitaki kuona wala kuangalia wala kusikia tena, anarudi paka aje kuomba radhi. Nikamremove na King Solomon ambaye anaamini ndio angeenda kuongea naye labda atamrudisha. Nikamremove kwenye group kwamba Solomon, yeah, so Solomon, you don't have to do this.
So mmemremove director mwenzako.
Hutaki kuinterfere kwa sababu wewe ni mwekezaji mkubwa, lakini sisi ndio tuko kwenye soko na sisi ndio tunajua, so stay away from this kwa sababu haya mambo hayakuhusu, umeelewa? Kwa hiyo alimfuata akamuelezea, lakini end of the time akaambiwa arudi hapa kwa sababu akurudi.
Alirudi?
Na actually mimi sikumremove kwa hasira au nini, kumuonyesha kwamba hii ni taasisi, this is ni kampuni ambayo inatakiwa uwe na utaratibu na ina utaratibu wake pia. Huwezi kuwa tu umetoka zako huko Bwax unataka kuingia, mimi nikakuingiza, lazima tuende na Bwax. Kama umeingia pale au msanii yoyote, umeelewa, umekosea, unapewa unaelekezwa kinidhamu, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo alimkosea manager anaitwa Kapasta. Kapasta ni manager wa wasanii na ni msanii pia, umeelewa?
I mean, ni manager wa wasanii ambaye alikuwa ana manage The Mafik. Nikamwambia amemdisrespect kwenye group ambayo kuna watu leo wameona Ruby amemdisrespect Kapasta, next time nani atatokea The Mafik atamdisrespect kwa sababu atamuona hana nguvu. Kwa hiyo Kapasta alikaa kimya. As a director I have a power ya kusema kwamba no. Sasa mimi nilimwambia kwanza, mara kwanza, Ruby, just behave, kwa sababu kuna the way unaweza kuongea na Kapasta, umeelewa? Sio kwenye group hiyo, una namba yake, mfuate pembeni, zungumza naye, nyie binadamu, yataisha au yatanini, unaelewa? Lakini akani disrespect na mimi kwenye group, like, "Shetta, you don't know my behavior, sijui nini na nini na nini na nini."
Oh yeah.
Nikaona, yo, I'm the director, man, what's up with you? Nikam remove. Na kumremove sio kwamba aondoke, kwamba aone labda amekosea. She's supposed to come kwenye nani. Na ndio maana ukitaka kusema sijui mimi nashindana na nani, nimesikia amesema nashindana na Diamond na nani. No, mimi sijawahi kushindana na mtu. Mimi nafanya muziki wangu.
Oh yeah.
Naomba nilijibu swali hilo. Sijawahi kushindana na msanii yoyote. Mimi nafanya mambo yangu, nafanya na vitu vyangu.
Oh yeah.
And sijawahi kusema King Empire ni ya kwangu, but I have a share. Umeelewa? Naweza kusema kitu kwenye King Empire, na ndio maana mpaka leo unaona hakuwahi kurudi kwenye King Empire.
Oh yeah.
Kama ningekuwa mimi ni msanii kama msanii mwingine, actually leo wangemuona au wangemfuata mtu yote angemuona. So mimi nafikiri kuna vitu vingi ambavyo watu hawavijui. Nampenda Ruby. Ruby ni mmoja wa wanamuziki wakubwa na wazuri ambao naamini akiwa ana behave vizuri, there's no one like Ruby.
Oh yeah.
Umeelewa? Umeelewa? Lakini sasa nafikiri ni tabia tu ambayo kiukweli katika taasisi yote mpaka hata hapa leo you are the king of shows, interview shows, whatever, Tanzania, lakini times ukidisrespect Ommy, manake hawezi kukuacha kwa sababu wewe kipindi chako kina run na utaadhibiwa kutokana na mujibu na katiba za sheria za ofisi hii.
Yeah.
Hiyo ndio iliyokuwa mwanzo, lakini niliona interview ili trend sana na vitu kama hivyo. Mimi ni mtu ambaye nadili na haki za wanawake na watoto, siwezi kumzungumzia vibaya. I can't this, I can say whatever, but utaratibu uliofanyika ni utaratibu wa kiuongozi katika taasisi yoyote, katika kampuni yoyote, na ndio maana nikasema nilimremove Adi Solomon ambaye yeye ni director mkuu, kwamba hii haikuhusu, stay away from this.
Oh yeah. Oh yeah. Ambaye ni director? Oh yeah. Kama Ruby ataamua kufuata utaratibu kama ambavyo umezungumza hapa, anaweza akarudi tena na kazi zikaendelea kama kawaida, kwa sababu wageni umesema unamkubali sana.
Mimi ni favorite wangu Tanzania, still bado amezungumza hayo, lakini mimi ni mmoja wa shabiki wake, mmoja wa wasichana wanaoimba vizuri Tanzania ni Ruby.
Oh yeah.
Me, I do respect na naheshimu sana kazi yake, but she's supposed to change her behavior. Nafikiri atafika mbali zaidi, lakini utaratibu, wewe imagine nilikwambia kwamba alimkosea mtu mwingine, sijui umeelewa hiyo concept. Mtu kakukosea wewe, mimi namwambia huyu usimkosee Ommy, kwa sababu Ommy kuna the way unaweza ukana, alafu Ommy ni kiongozi, ukiendelea kumjibu hivyo au kumzungumzia hivyo, kuna wengine wanaona watamuona Ommy vipi, unamwacha Ommy unakuja kwangu. So that's a disrespect. I repeat again, mimi sijakuwa tu msanii King Empire, ni msanii na ni director wa King Empire. You should respect that.
Oh yeah.
Lakini Ruby alisema hakuwahi kusaini mkataba King Empire, na ndio maana hata kuondoka kwake kulikuwa ni hivyo kwa kawaida tu, kurimuviwa kwenye group then mambo yakaishia hapo.
Of course wasanii wote wa King Empire hawakuwa kusaini mkataba kwa sababu moja, si tulikuwa tunataka kuwajenga kwanza. Si tulikuwa tunataka kuwekeza kwa wasanii kwa sababu kuna wengine washajulikana. Si umeelewa? Kumsainisha mimi kunisainisha sio ndio issue kwamba unaweza kunisimamia sana. Kwa hiyo pia ilikuwa ni kama vetting ya wasanii.
Oh yeah.
Umeelewa? Una behave vipi? Je, tukiweke, kwa sababu kile tulichokiwekeza pale ni kidogo sana. Umeelewa? Tulikuwa tunataka vitu vikubwa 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 vije kufanyika King Empire. And we have that power, trust me.
Oh yeah.
We have that power. But tunaona behavior nyingi nyingi zimekuja, na ndio maana sasa hivi umekuta watu wamekaa kimya kidogo kuangalia tunarekebisha vipi makosa na vitu vinakaaje. Kwa hiyo hakuna msanii mwenye mkataba pale.
Oh yeah.
Hakuwahi kuwa na mkataba.
Mkataba na nini?
Umeelewa? Lakini sisi as a King Empire tunasema okay, sasa hivi hizi video, it's just a small thing kwenda South Africa kushoot video. Ruby ana video zingine ambazo hazijatoka. Nafikiri mbili hazijatoka.
Oh yeah. Ziko chini ya King Empire.
Alilipiwa pale. Kwa hiyo mimi naamini kama anatambua, mimi nampenda Ruby. Yani I can say Wazi kabisa, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri aki change kidogo, akibadili mindset. Unajua sometimes you should change your mindset kwamba kumbe 1 jumlisha 1 ni 2, sio 11. Kwa hiyo una balance kidogo na maisha yanaenda. Kwa sababu mziki, trust me Ommy, mziki ili ufanikiwe, kipaji ni 16.8% katika mziki.
Oh yeah. Oh.
Trust me. Mziki ili ufanikiwe, kipaji ni 16.8%. Sawa, si tunaichukia statistic hii ya Tanzania. Inakuja heshima ina percent yake. Inakuja capital. Umeelewa? Capital investment ya pesa. Time, umeelewa? Kwa sometimes you need to be humble.
Oh yeah.
Yani sometimes ndio maana sometimes nasemaga fake it until you make it. Unajua kama mimi naweza nikasema hapa nataka kufanya interview na Ommy. Au yani anielewi yani kabisa, lakini naweza nikaja hapa hata nikakuektia tu heshima. Ukanipa interview langu likapita. Sometimes fake it until you make it. Fanya basi kama huna heshima basi fake it, mambo yako yapite, kwa sababu unaweza kuona watu wengi wanakupita wewe una kipaji alafu au make kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu alafu haiwezekani wewe kila mtu akakwambia wewe una tatizo. Sometimes you need to chill, alafu angalia. Mimi nampenda Ruby, napenda muziki wake, napenda kitu ambacho anakifanya. Vitu vidogo tu abadilishe.
Oh yeah. Sawa guys, we still got Shetta. Tunarudi na mzee wa Bwax na mastori kibao, Swahilini mastori kibao. Do not go nowhere. Boys and girls, ladies and gentlemen, tupo na Shetta lakini pia tupo na mzee wa Bwax. Mastori kibao yanaendelea right here.
Amini kwamba
So wanakuja kuintroduce ngoma yao mpya na mastori kibao, au sio? Lakini kwanza ulitoa ngoma ya Kisimu Chako na hii ni moja kati ya ngoma ambayo inaonekana kufanya vizuri sana mtaani na ni ngoma pendwa sana.
yeah.
So far imekufanyia nini?
La kwanza kisimu changu ni ngoma kubwa. Kisimu changu la kwanza imeniongezea mashabiki, imenipatia connection. Yeah, nashukuru. Yeah.
Hivi that true kwamba mtoto amini mzee wa box ni mtoto wa nje ya ndoa kweli?
Amini kwamba
Kama ambavyo unanilia.
Na kwa nini unaitumia sana hiyo? Mtoto
ni mtoto wa nje ya ndoa. Yeah, mimi ni mtoto wa nje ya ndoa kweli. Na nyumba.
Na ndio maana umeweka kama tag yako hiyo.
Yeah, na ni brand hiyo, sio kwa brand.
Oh yeah. Inaenda hiyo.
Ah, unauliza.
Oh, kizazi sana. Kulikuwa kuna story utaniambia wewe hapa leo, kama vile kuna issues ambazo haziko sawa kati yako wewe na Dulla Makabila. Kuna beef fulani, ni kwa sababu gani?
Upepo, mimi naona upepo. Yeah. Upepo wake umekuja kwangu kwa sababu Dulla Makabila yeye ndo alikuwa night kabla mimi.
Upepo kivipi?
Yeah. Kwa sababu mpira ulianza kwa Msaga Sumu, kwa Sholo Mwamba, Manifongo, kwa Dulla. Ushanisoma sasa hivi nimekuja kushikia gurudumu ni mimi. Kwa hiyo yeye ana mind mimi kuwa na upepo.
Oh yeah.
Yeah, nimekuja kushikia bendera ya Singeli, mimi ndo naipeperusha sasa hivi. Kwa hiyo yeye ana mind.
Ndo beef ipo hapo.
Yeah.
Kwa nini unajiita wewe ndo founder, wewe ndio mwanzilishi wa Singeli wakati kuna wasanii wengi wameianzisha?
Mimi sio mwanzilishi.
Kwenye bio yako ya Instagram umeandika founder wa Singeli, maana yake wewe ndio mwanzilishi.
Yeah. Ah, upepo.
Au pia aliandika tu hapo alikuwa ananilia.
Yeah. Ah.
Kwa nini unaitumia hiyo?
Upepo tu.
Mimi bwana, mimi nilimpa cheo.
Huyu alinipa cheo
Mimi hapa wakati tunafanya amini eti hatufanani Uswahilini.
Uswahilini.
Niko South Africa, ulinizungumzia na shoot video niko kule na nini. Nilikuwa na shoot live, napiga wimbo wa Mzee wa Bwax, lakini nilikuwa simjui Mzee wa Bwax. Umeelewa? Kisimu changu line mbili kinamsave bwana. Umeelewa? Ni mimi Bongo Flava lakini Mswahili. Nikawa nasikiza oh, nani mbona kaongea vitu fulani na nini na nini.
Yeah.
Kuja hapa nataka kufanya ile ngoma. Nikamwambia Mason, nataka jamaa alofanya ile ngoma kwa sababu yeye ndo sasa hivi nahisi ndo ana lead katika muziki wa Singeli. Kwa hiyo sasa hivi nimempa cheo, nimempa nyota zake kama 8, rais wa muziki.
rais wa Singeli Tanzania.
Rais wa mu?
Rais wa muziki wa Singeli Tanzania.
Upepo.
Sasa rais amekuja mpaka kuwa mwanzilishi.
Yeah. Mimi sio mwanzilishi.
Unaifuta. Kwa hiyo ukienda kwenye Instagram utaifuta ile.
Unaenda kuifuta hiyo.
Ile ni manager yangu ndo anaendesha ile account. Mimi situmii account.
Sio wewe tena.
Alafu unajua
Unatumia line mbili bado?
Eh?
wanamuziki wote wa Singeli.
Unatumia kisimu cha line mbili kwa hiyo hutumii ile ya Instagram.
Smartphone ninayo. Kisilaini mbili hakiwezi kukosa popote. Kisimu changu hakiwezi kukosa
Kisimu cha line mbili anakuambia
Kisimu chako hakina Instagram wala WhatsApp.
popote. Ah, kipo hichi.
Bwana yeye watu wa Singeli wote hawajuagi nani rafiki yangu. Mambo si hawanaga.
Wamesema wao hawana Facebook, umesema kule mtaani hakuna Facebook, sio hakuna nini, ndio mnavyoishi hivyo na nini.
Yeah, Uswahilini ndio tunavyoishi. Yeah.
Oh yeah. Unasema unataka uache ganja, unataka uache pombe kwenye ngoma yako ya Kisimu Chako.
Yeah.
Umeshaacha ganja, umeshaacha pombe?
Kabisa. Nishaacha.
Kwa nini mwanzo ulikuwa
Ila wanangu wananilaumu kwa nini nimeacha. Yeah. Wanangu wanalaumu nikikaa maskani, kwa nini umeacha pombe, umeacha ganja? Sasa tunakaa hapa sisi tunalewa, wewe utakunywa nini? Yeah.
Au sio? Sawa, fanyeni kama mna bless ngoma, kama mna chochote mtaka kushare kwa fans. Uswahilini hapa, hii ni hip hop singeli. You already know.
Yo, yo, it's your boy Shetta, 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 Shetta.
Okay.
Okay, ya Baba Kaila Shetta Shetani.
Yeah.
Sasa hivi ni mkurugenzi jamani, eh? Cheo kipya hicho, au sio? Eh bwana, Uswahilini is a brand new track, au sio? Lakini kwa sababu tumezungumzia Uswahilini, acha niongee tu Kiswahili.
Yeah.
Eh bwana, huu ni wimbo mpya ambao Shetta X Bwax, au unasema Bwax X Shetta, kwa sababu hakuna mwenye wimbo hapa.
Oh yeah.
Hiyo ni exclusive na wapa kwamba huu ni wimbo wa kwetu sote.
Ni collab hilo.
Yeye anaweza
Kila mtu anautumia.
Kila mtu anaweza kutumia.
kuutumia na mimi naweza kutumia. Kwa hiyo enjoy good music, unaweza kuipata katika YouTube channel pale unaandika official Shetta, umeelewa, kwenye inakuja pale link, unabonyeza, unaangalia video.
Yeah. Yeah.
Chupa amefanya director Ivan, ngoma imeproduciwa na Mason Selector, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Shetta na Bwax Uswahilini, tumezungumzia mambo kibao ya Uswahilini.
Yeah.
Naweza kubless kidogo tu, naomba dakika moja tu, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Uswahilini, ugomvi chumbani, burudani kwa jirani, wachoko choko wani pia na vibarazani, fitina vijembe Dija Kopa ni ndani, ila Queens wapo huku siseme kajana nani. Kitano kikifika bora ujipinde na taxi, nagwa kituoni kwa fix wanangoja basi. Zana za kikazi zimefichwa kwenye nyasi, siku hizi ukabwi robo unapigwa tu ambakati. Guest kila night kama bule ziko nyomi zima tau siwe live, wazee wa chabo wako oni, tazani wamepay dilishani na mlangoni, ukiwagumia utawasikia usilete zake Babylon.
Mtaani tunauziwa maji.
Maji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Uswahilini, uswahilini, uswahilini ndo bara. Wameoa ameolewa, lakini analala ba. Kweli uswahilini, uswahilini, uswahilini sio poa. Uenda ni mtoto ashe na nje ndo changu doa. Wecheza kama umelewa, mama kama umetinga. Cheza kama umelewa, liliomi kama umetinga.
Baba, mama, oyo, mama.
Wecheza kama umelewa. Eh bwana, uswahilini sio poa.
Drop that shit, drop that shit.
Pair! Guys, we're signing out. Me the MVP, king of interviews in East Africa. Nilikuwa nipo na Army Girl. Shout out to DJ D slash 1 and 2. Shout out kwa Shetta mzee wa Bwax, Pizzo kwenye kamera, Tony 16, Alan Donald the producer, OG Balongo, Temi Dayo and everybody. Asante na kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hapa.
The playlist.